Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, kipindi ni MCL Magazetini. Leo ni Jumatatu ya Januari 15 mwaka 2018. Kama ilivyo kawaida, Mwananchi tunakuletea uchambuzi wa magazeti yetu matatu. Tunao gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Zaidi tunaangazia kilichopo ndani ya magazeti yetu na kufanya uchambuzi. Basi tunaangalia zile habari zote kubwa ambazo zipo katika kurasa zetu za mbele na ndani. Moja kwa moja studio tuko na mmoja kati ya waandishi wa gazeti la Mwananchi, Kevin Matandiko. Karibu studio.
Asante sana.
Kevin, hem tuambie basi leo gazeti letu la Mwananchi limepambwa na nini hasa?
Kubwa zaidi katika habari ambazo tumeziandaa kwa siku ya leo, moja ni ile ambayo inahusiana na uamuzi ambao ulitolewa na Mheshimiwa Rais baada ya kukata mzizi kuhusiana na hoja ya kuongeza ukomo, kuongeza muda wa ukomo wa urais. Sasa tumejaribu kufanya analysis katika gazeti la Mwananchi kwa kuangalia ni jinsi gani pengine maamuzi yao yanaweza yakaathiri zaidi wasaka vyeo. Sasa kwa undani zaidi wa habari hiyo, msomaji anaweza akapata nakala ya gazeti la Mwananchi kuweza kujua undani zaidi. Lakini habari nyingine ni ile ambayo inatokea katika uwanja wa ndege. Nadhani unakumbuka kuna bwana mmoja ambaye alikamatwa na dola 83,000 hivi. Sasa tumejaribu kuangalia kwa undani zaidi wa matukio ambayo yametokea ya namna hiyo katika kipindi cha siku 33. Sasa walikamatwa kwa namna gani, walikuwa kina nani? Yote unaweza kuipata katika nakala ya gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Na nyingine kubwa ambayo tumejaribu kuiangalia zaidi na yenyewe ni habari ambayo tumeifanyia uchambuzi ni kuhusiana na uchaguzi ambao umefanyika juzi na jana, ndio matokeo mengi ambayo yamejaribu kuelezwa katika maeneo mbalimbali. Sasa kujitoa kwa vyama sita ambavyo ni vya upinzani kumeweza kuinufaisha zaidi CCM katika uchaguzi huu. Kwa undani zaidi wa habari hiyo pia msomaji anaweza akapata nakala yake ya gazeti la Mwananchi. Kwa upande wa michezo sasa. Kwa upande wa michezo ni habari ambayo imefanyiwa uchambuzi na waandishi wetu. Wamejaribu kuangalia mchanganyiko wa wachezaji, mchanganyiko wa performance za wachezaji ambao wamekuwa wakihama kutoka Simba kujiunga na Yanga au kutoka Yanga kujiunga na Simba, na zaidi wamejaribu kuangalia mchezaji ambaye anaitwa Haruna Niyonzima. Kwa hiyo kwa undani zaidi wa habari hiyo ambayo imefanyiwa uchambuzi zaidi, msomaji wetu anaweza akapata nakala ya gazeti la Mwananchi kuweza kujua undani zaidi. Na kikubwa zaidi katika gazeti la Jumatatu la leo ni kwamba ni gazeti ambalo lina jarida la michezo. Kwa hiyo msomaji wa siku ya Jumatatu kwa siku ya leo anaweza akasoma makala mbalimbali ambazo zinahusiana na habari zilizochambuliwa kwa undani zaidi kuhusiana na michezo ndani hapa na hata kimataifa.
Baada ya kumsikiliza mwandishi wa Mwananchi Kevin Matandiko, sasa tunakwenda kuungana na Zakaria Alfred, mmoja kati ya waandishi waandamizi wa gazeti la Thecitizen, ambaye atatuletea hasa dondoo zilizomo ndani ya gazeti hilo ambalo sasa hivi linadili zaidi na masuala ya biashara.
Asante sana Elliot. Kama ilivyo ada, Thecitizen inakuwa na habari nyingi hususan za biashara, lakini habari zilizopewa uzito kwa siku ya leo ni kuhusiana na kufungwa kwa maduka zaidi ya 31 ya kubadilishia fedha za kigeni, Bureau de Change. Na hii ni baada ya kushindwa kukidhi ama kushindwa kutimiza masharti ya BOT ambayo ni benki kuu. Lakini habari nyingine ni kuhusiana na nia ya Rais John Pombe Magufuli ambayo ameionyesha kuendeleza mahusiano ya kibiashara au kuendeleza kufanya biashara mbalimbali baina ya Tanzania na nchi jirani ya Rwanda. Na habari nyingine ni kuhusiana na ripoti ambayo inaonyesha kwamba wamama walioolewa basi wana nafasi kubwa ya kufanikiwa wakifanya biashara tofauti na wanawake ambao hawajaolewa au hawako kwenye ndoa. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa ambao wapo kwenye ndoa, wakina mama ambao wanafanya biashara mbalimbali, ni kwamba wana uwezo mkubwa wa kufanikiwa kibiashara ukilinganisha na wale wengine ambao bado hawajafikia uamuzi huo. Hayo na mengine mengi, usikose gazeti lako zuri la Thecitizen. Lakini kumbuka leo ni siku ya Jumatatu, tuna kijarida cha afya, Your Health. Usikose nakala yako.
Asante.
Huyo alikuwa ni Zakaria Alfred aliyetuletea dondoo za Thecitizen. Sasa tunakwenda moja kwa moja kuungana na moja kati ya wahariri wa gazeti la Mwanaspoti, Joseph Damas, ambaye atatueleza zaidi nini hasa kimo ndani ya Mwanaspoti kwa siku ya leo. Joseph, hebu tuambie ndani ya Mwanaspoti kwa siku ya Jumatatu umemletea nini msomaji?
Okay, kama kawaida gazeti ya Mwanaspoti haswa kwa siku ya Jumatatu inakuwa na matukio mengi ya burudani, lakini michezo iliyofanyika mwishoni mwa wiki, na kubwa zaidi ni kwamba nadhani msomaji atakuwa anakumbuka ile kampa kampa tena staili ambayo iliasisiwa na kocha Hans Pluijm, lakini sasa hivi George Lwandamina anairejesha tena kwa kishindo. Ni kwamba Yanga iko katika level nyingine kabisa katika kutengeneza formation mpya na aina mpya ya uchezaji. Lakini pia ile sakata la utovu wa nidhamu ndani ya klabu ya Simba limemuibua baba mzazi wa Shiza Kichuya, Mzee Ramadhani Kichuya, ambaye sasa anakutana na kocha msaidizi wa Simba Masudi Juma kuzungumzia mustakabali wa winga huyo machachari. Mwanaspoti itakupa kila kitu ambacho kimetokea na nini kinachotarajiwa kutokea katika mkutano wa wawili hao. Lakini pia Singida United inaendelea kujifua kwa ajili ya kuiwinda Simba siku ya Alhamisi. Mwanaspoti itakueleza kabisa ni kitu gani ambacho Singida United ambayo iko chini ya kocha Hans Pluijm inakifanya na ni dozi gani imeandaa kwa ajili ya Simba. Lakini kule Ulaya, superstar Real Madrid Cristiano Ronaldo yuko kwenye hali ngumu na huenda kukaingiwa deal kati ya PSG na Real Madrid kubadilishana Neymar na Ronaldo. Mwanaspoti itakueleza ni mikakati gani na dili hiyo itafanywa kwa namna gani. Lakini kule Arsenal mambo ni magumu. Jana wamelala bao 2-1 mbele ya FC Bournemouth, lakini bila star wao Alexis Sanchez ambaye anaelekea Manchester. Kwa hayo na mengine mengi, Mwanaspoti itakupa kila kilichojiri.
Asante sana Damas kwa uchambuzi huo. Mtazamaji wa MCL Magazetini, ili kuweza kupata nakala hiyo ya Mwanaspoti basi pamoja na Mwananchi na Thecitizen, usisite kutembelea katika meza mbalimbali uweze kupata nakala hizo, lakini usiache kutembelea katika app zetu ili uweze kupata nakala hizo pia. Usiache pia kutafuta e-paper pamoja na tovuti na mitandao yetu ya kijamii ambayo kwa siku ya leo itaendelea kukupa taarifa kemkem kutoka hapa chumba cha habari. Usiache pia kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata matukio mbalimbali tutakayoweka mtandaoni. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia asubuhi njema.